Nikiangalia kwa Biblia vizuri, naona Mungu alitumia kunguru kumlisha mtumishi wake Elijah. Na pia kuna sehemu ambapo Yesu anaagiza punda ili aweze kumtumia. So katika Biblia tunaona hao wanyama wametumika. Na hili kunguru, kusema kweli, hata kama lilitumika wakati ule kumlisha Elijah, haimaanishi kwamba tutaenda hati tulione mbinguni. Hiyo ni uongo. Hata yule punda ambaye alitumika pale, Yesu akampanda vizuri katika ile safari yake ya kuingia Yerusalemu, bado haijamaanisha kwamba yule punda tutamuona kule mbinguni. Kitu inamaanisha ni kwamba Mungu anaweza tumia mtu yoyote yule. Unaweza tumika na Mungu katika mambo yake, katika kazi yake, na ukaikosa mbingu. Watu lazima wajue kwamba itafikia wakati ni lazima watu wawe wamejitambua kile wanachokifanya. Usifanye mambo hapa duniani hivi venye uko mzima bado, halafu baadaye yakakukosesha mbingu. Usitumike kama punda, usitumike kama kunguru. Jiweke vizuri na Mungu, jiweke vizuri, kwa sababu siku zinakuja watu watasema, mimi nilitoa pepo kwa jina lako, nilifanya makubwa kutumia jina lako, lakini atasema ondokeni, siwajui. Utakuwa umetumika tu, lakini si eti utaonekana mbinguni. So watu wajiweke vizuri. Kama ni kumjua Yesu, mjue Yesu vizuri, mshike Yesu vizuri ukimaanisha. Mshike Yesu ukimaanisha. Usikuwe kama kunguru, usiwe kama punda.